Ya leo ni birthday ya msanii wa mziki wa asili, hapa namzungumzia Mrisho Mpoto, na tumeona wishi mbalimbali zikienda juu yake kumtakia maisha marefu. Na siku ya leo Mrisho Mpoto aliweza kusherekea birthday yake hiyo, na wodi ya kuna mama ambao wamejifungua na ambao ni wajawazito ambao wanatarajia kujifungua katika hospitali ya Bagamoyo mkoa wa Pwani, na mengi ameyazungumza kuhusiana na umuhimu wa kuwajali wanawake kama yeye alivyoachiwa ujumbe mzito na marehemu mama yake siku chache kabla ya kufariki.
Kila jogoo alianza na yai kwanza, kisha kifaranga cha mama yake, akakua, akawekwa mbavuni, akalelewa, akawika. Watu wakasema jogoo shujaa. Mashujaa wote duniani wametoka tumboni kwa mama. Wanasiasa wametoka tumboni kwa mama. Madaktari wametoka tumboni kwa mama. Kipi kiheshimiwe? Kilichokuwa tumboni au kilichokuwa duniani? Kimekujaje duniani bila mama? Mimi nasema mama ndio kila kitu, mwanamke ndio kila kitu duniani. Ndugu zangu, mimi nimezaliwa na mwanamke. Nimetoka kwenye tumbo la mwanamke. Nimetoka kwenye tumbo la mama. Mimi ni mtoto wa mama. Leo hii nguvu na kila kitu nilichokuwa nacho hakina thamani kubwa kama nisipomjali na kumthamini mwanamke. Ndugu zangu waandishi, leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Ni mfano wa siku yangu ya kuzaliwa. Kwa bahati nzuri imenikuta nikiwa Bagamoyo, tukiwa kwenye maandalizi ya tamasha kubwa la kimataifa linalofanyika Bagamoyo, tamasha la 40. Historia inaniambia tamasha la 16 ndio lililomtoa Mpoto. Akiwa kwenye jukwaa la tamasha la 16 ndio lililomtambulisha na kumtoa Mpoto, leo hii amekuja duniani. Lakini tena siku yangu ya kuzaliwa imenikuta hapa. Na ukizingatia mkuu wetu wa wilaya ni mwanamke, ni mama. Nikasema nije kupeleka ujumbe ya kwamba mama ndio kila kitu kwenye dunia hii. Mama ndio shujaa. Tusipomthamini mama na kumjali mama, hakuna tunachoweza kufanya. Lakini message kubwa nataka niwapeleke kwa wanawake wote duniani. Tunapotaka kuhubiri amani, tunapotaka upendo, nataka niwaambie tuwekeze nguvu kubwa kwa kuhakikisha kwamba wanawake wanachukua nafasi kubwa katika maamuzi, ili hiyo amani tusiitafute kwa gharama, kwa sababu mwanamke ama mama ni mtu pekee anaweza kuleta amani popote duniani. Lakini pia nataka kuleta ujumbe kwamba kina mama au wanawake wengi wanahisi kwamba hawawezi, lakini kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mnaona ndani ya miezi 6 amefanya mabadiliko makubwa katika sekta ya afya, amefanya mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu, amefanya mabadiliko makubwa katika miundombinu, viwanja vya ndege, mambo yote ya maendeleo ndani ya miezi 6, jambo ambalo halijawahi kutokea. Mkuu wa wilaya atakuwa shahidi hapa sasa hivi. Tanzania imepata trilioni 1 na milioni na bilioni 300, zote amepeleka kwenye miradi ya maendeleo. Leo hii unapozungumza CT scan, unapozungumzia vituo vya afya na hospitali zetu zimeboreshwa kwa 100%. Hili jambo limefanywa na mwanamke. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mfano kuja kwenye wodi ya wazazi wa kina mama, na bahati mbaya nayakumbuka maneno ya mama yangu kabla hajafariki. Mama yangu aliniuliza swali moja tu, mimi safari yangu ya kuondoka duniani imekaribia, je, uko tayari nikuache? Haya maneno sitakani yasahau. Nikamwambia kwani mama? Akasema mimi naondoka, lakini nimetaka niondoke nikiwa nimekuacha, unaweza kujisimamia mwenyewe. Wakati ndio naanza kutoka tu kwenye sanaa hii, nilikuwa natamani nifanye vitu vikubwa, nijenge nyumba, aende mama yangu akaishi, aende akafurahi. Lakini kabla sijapata hilo jina la mjomba la Mrisho Mpoto, wala kuwa na maisha yangu na nyumba yangu ya kukaa, Mama yangu akawa ameondoka. Kwa hiyo nataka kumpa message mama kwamba yule mtoto wako ulimwacha aliendelea vizuri, amekuwa, lakini nimekuja kwenye wodi ya kina mama kukuwakilisha, kukupa ujumbe kwamba kijana wako, mtoto wako sijabadilika, na nitaendelea kuamini kuhusiana na mwanamke na nitaendelea kumtunza mama popote alipo. Kwa hiyo hiki kidogo nilichokitafuta ndani ya mwaka mmoja na keki hii ambayo nimeandaliwa na mkuu wangu wa wilaya, nataka nile na kina mama katika wodi ya wazazi. Daktari ametuambia hapa hiki ni kiwanda cha kuleta watu duniani, lakini watu wanasahau. Watu wengi wakishapata nafasi wanaamini wanaweza kusimama kwa mapenzi yao, kwamba wao ni wakubwa kuliko mwanamke, yeye anaweza kuliko ni mama yake. Imefikia hatua sasa hivi, imefikia hata msanii wakubwa wanamwambia mama, hebu orozesha gharama ulizotumia katika kuleta hapa duniani nikulipe. Watu wanalinganisha fedha na thamani ya vitu vya kushikika na heshima na nguvu aliyoifanya mwanamke. Miezi 9 tumboni amekulea ndani ya miaka 2 ukiwa hujielewi, unapokuja kusimama leo hii unakuja kusema kwamba eti wewe unaweza ukawa mkubwa kuliko mwanamke, wewe unaweza ukawa mkubwa kuliko mama. Siku yangu ya kuzaliwa naitumia kwa kuambia dunia kwamba mwanamke anaweza bila kuwezeshwa.
Nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali ya Bagamoyo kwanza kumtakia heri ya kuzaliwa kaka yangu Mrisho Mpoto. Bahati nzuri nikiwa sekondari Jangwani, wenzetu wa Umoja Mataifa waliniunganisha naye kama msanii mashuhuri katika taifa letu, hasa kwenye fani ya mashairi. Na mimi wakati ule nilikuwa naandika sana mashairi. Kwa hiyo nikaunganishwa naye nikiwa navaa sketi za Jangwani kipindi kile. Kwamba sasa mkuze huyu binti na yeye afike mbali zaidi. Leo kwa kweli nina furaha kubwa sana kuwa sehemu ya watu ambao wameshiriki katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Nami nimtakie heri, baraka, afya njema na maisha marefu. Lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze sana sana kwa kuweza kutambua na kuthamini mchango wa mwanamke kwenye taifa letu. Ni watu wachache sana ambao wanatambua na kuthamini nafasi ya mwanamke. Na ni watu wachache sana wanaotumia siku zao za kuzaliwa kurudisha kwenye jamii na kugusa jamii iliyowazunguka. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, lakini nitoe wito kwa wasanii wote nchini kuiga mfano wake. Kwa kweli ni jambo jema, badala ya kuchukua fedha kwenda kustarehe, ni vizuri tunapokumbuka siku zetu za kuzaliwa pia tukumbuke tulipotoka, tulipo na wapi tunaelekea. Lakini pia kwa namna ya kipekee kama alivyosema kaka yangu Mpoto, naomba na mimi nichukue fursa hii kumshukuru sana mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama ni mpiganaji anayejali watu wake, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha trilioni 1.3 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya elimu, afya, maji na barabara. Na sisi huku Bagamoyo, kwa sababu tuna halmashauri mbili, kule Chalinze Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 1.6 na hapa Bagamoyo ameleta zaidi ya bilioni 1.4 kwenye miradi mbalimbali ya elimu, kwenye miradi ya afya, kwenye miradi ya maji. Kwa kweli ameacha alama kubwa sana kwa wananchi wa Bagamoyo. Na sisi kwa niaba ya wananchi tunamuombea afya njema rais wetu na maisha marefu. Mwenyezi Mungu aendelee kumuongoza, ampe hekima na busara ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa ndugu yetu, lakini pia niwakumbushe kesho panapo majaliwa tunaenda kwenye uzinduzi wa tamasha la 40 la kimataifa la sanaa na utamaduni ambalo linafanyika katika chuo chetu cha sanaa Bagamoyo. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote kuja Bagamoyo. Ni kipindi cha kihistoria, haijawahi kutokea. Kwa kweli hamasa ni kubwa sana, mambo makubwa yatafanyika kuanzia kesho Alhamisi mpaka Jumamosi. Tutashiriki pia kwenye shughuli za utalii. Naombeni mtunge mkono Bagamoyo mpya tunaijenga, na nichukue fursa hii kuambia twenzetu Bagamoyo. Asanteni sana.
Labda mjomba, ungetuambia unatimiza miaka mingapi